Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kufanya ziara nchini China kuanzia tarehe 2 hadi 4 Novemba kufuatia mwaliko wa Rais wa China Xi Jinping. Hiyo ni ziara ya kwanza kufanywa na kiongozi wa juu kutoka bara la Afrika tangu Rais Xi alipochaguliwa tena na mkutano mkuu wa 20 wa chama cha kikomunisti cha China kuwa katibu mkuu wa chama hicho kwa muhula wa tatu. Nchi hizi mbili, Tanzania na China, zina uhusiano wa kidugu wa muda mrefu. Na katika kuitazama ziara hii ya Rais Samia nimezungumza na mwanadiplomasia wa zamani wa Tanzania Balozi Ami Mpungwe, na kwanza nimemuuliza maoni yake kuhusu hali ya sasa ya uhusiano baina ya Tanzania na China katika mazingira ya leo ya kisiasa.
Uhusiano bado imara, lakini kama mahusiano ya binadamu, wakati mwingine unaweza kwa sababu una shughuli nyingine ukamsahau rafiki huyu au ukaangalia kwingine, lakini mahusiano wakati wote yamekuwa mazuri. Lakini sasa nadhani kuna nia kutoka pande zote mbili ya kuboresha zaidi na ya kuyasogeza karibu zaidi. Na kwa upande wa Tanzania pia nadhani, sijui, mimi niko nje ya serikali, lakini kwa China hii ya sasa ambayo inajijengea nguvu sana katika masuala ya kiulimwengu, nadhani ni bora kwa Tanzania kuimarisha zaidi mahusiano yake na China, na ndio maana naiona hii safari ya Mheshimiwa Rais ina umuhimu mkubwa sana kusogeza urafiki wetu na China karibu zaidi. Masuala hii
Kama ulivyosema, haupo katika serikali kwa wakati huu, lakini bila shaka kama mwanadiplomasia wa zamani unafuatilia kinachoendelea. Sasa hivi China ni iko kibiashara zaidi nadhani kuliko kiitikadi, na kuna huu mradi wake wanasema ni BRI ambao Belt and Road Initiative, na Tanzania ni mshirika muhimu kuhusiana na bara la Afrika. Unadhani ziara hii ya Rais Samia Suluhu Hassan inaelekea katika masuala hayo ya kiuchumi au hata kisiasa yamo?
ziara hii inakita kwenye maeneo mengi sana, maeneo ya bilateral, yani ya uhusiano moja kwa moja baina ya Tanzania na China kwenye nyanja mbalimbali za kisiasa, za kibiashara, za kiuchumi, hasa katika jitihada za serikali hii inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inavutilia mkazo sana wa kufufua na kuweka mazingira mazuri ya ukuaji wa uchumi. China ina umuhimu sana kwetu sisi kwa maendeleo ambayo yamepatikana China, tunaweza tukafaidika sana.
Ni kuombe kunipe mtazamo wako kuhusu hizi shutuma zinazotolewa hasa kutoka upande wa magharibi kwamba China inaingia Afrika na haingii kwa nia njema, kwa sababu inatoa mikopo ambayo baadaye itakuja kuifanya Afrika kugeuka koloni la China. Maswala kama hayo yanakutia wasiwasi kwamba pengine Tanzania inaweza kuwa inaingia katika huo mtego ambao unazungumziwa na hawa wadau wa kisiasa?
Matamshi ya husda, kwa sababu hawa wanaotoa hizo shutuma hawana rekodi au kumbukumbu njema kuhusu bara la Afrika. Hawa wanaotoa shutuma hizo wao kwa karne nyingi wamekuwa mstari wa mbele kulidhulumu, kulikandamiza bara la Afrika. Lakini la pili ni dharau, kwa maana kwamba wanafanya kama sisi wa Afrika hatuwezi kufikiria wenyewe na hatuwezi kufanya maamuzi yetu wenyewe.
Nami hiyo alikuwa ni Balozi Ami Mpungwe kama tulivyozungumza akiwa nchini Tanzania.